Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadaratikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran. Hiki ni kipindi cha ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya Quran, na kama tunavyosema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu sio kama mazungumzo yako wewe na mimi, la, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ilmu min indillah, ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika qala Ta'ala, Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kitabun uhkimat ayatuhu. Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu aya zote kuanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka minal jinnati wan nas. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia ahkama ayatihi. Yani nini maana ahkama ayatihi? Yani amezijalia zile aya zake ziko kwenye siyaki ya kisawasawa na amezipangilia kwa mpangilio, na kila kilma amekiweka mahali pake, na kila kilma kiko na kazi yake. Ndio tukasema kaida moja katika kaida za tadabbur alqurani kwamba la yumkin likalimataini mukhtalifataini an takuna lahuma nafsu dalala, haiwezekani vilma viwili ambavyo ni tofauti alafu viwe na dalala moja, haiwezekani kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ahkama ayatihi, na wala haiwezekani kwamba kilima kimoja ndani ya Qur'ani kiwe na dalala zaidi ya moja. Kila kilima kiko na dalala yake, kila kilima kiko na dalala yake. Hii ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ahkama ayati thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fassala ayatu, ndio akatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turitum ilayhi. Mwenyezi Mungu anatuambia fassala, waqad fassala lakum ma harrama alaykum, hakika nimewapambanulia yale ambayo kwamba niliyoharamishwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake amepambanua kila hukumu, kila hukumu ameiweka wazi akaipambanua kisawa sawa. Kwa hivyo na hata hukumu, ukitaka kutoa hukumu lazima utukue zile aya zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozungumzia katika mada fulani, sio utoe aya moja na utoe hukumu. Kama mfano wa masala ya riba tumezungumza, na utaona kwamba makosa yametokea ni kwamba tumetukua aya moja na tukatoa hukumu. Lakini lau tutatukua aya zote za riba tuzikusanye pamoja, alafu uangalie namna Mwenyezi Mungu kaifa fassala ayatihi wa ahkami, vipi amepambanua aya zake na hukumu zake, lakini mpaka uzikusanye aya zote kwa pamoja. Na yote haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya ili kusitoke mtu akaja akaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuharamisha, na ili tusikhtalifiane. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, kuonesha kwamba hiki kitabu ni ilmu min indillahi, wala sio maneno ya hivi hivi. Wama huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun. Halka zilizopita tumezungumzia kafir wa mushrik, kwamba kafir tukasema kwamba huwezi kumwita mwenzako kafir ila iwe anajua uhakika wa lile jambo. Sasa akiwa atakuwa alipinga, akiwa atakuwa analificha, ikiwa atakuwa ameligeuza lile jambo, huyo ndo atakuwa ni kafir. Kwa hivyo kafir siku zote ni yule ambaye kwamba anaijua lile jambo. Na tukasema kwamba mushrik ni yule jahil, yule ambaye kwamba hajui, yattabi'u dhanna, yeye anafuata dhana. Wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa dhann wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'an. Yani yeye anafuata dhana tu bila ya dalili yoyote kutoka ndani ya Qur'ani, huyo amekuwa ni mushrik. Na tukasema kuna mu'min kafir, yani mu'min lakini kafir, yani amekufuru baadhi za aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafuata hukumu za wanavyoni ambazo kwamba hazina dalili kutoka ndani ya Qur'ani. Na tukasema kuna mushrik mu'min. Mushrik mu'min ni yule ambaye kwamba anaifuata mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyateremsha katika kitabu chake wala hayamo ndani ya kitabu chake. Halqa ya leo tutazungumzia adh-dhalala wal-ghayy. Hivi ni vilma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja ndani ya Quran. Kwa hivyo leo tutavizungumzia vilma kama hivyo ili tupate kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tusipate kumzulia Mwenyezi Mungu mambo ambayo kwamba hakuyasema. Na yote haya ni lazima uwe ni mwenye kufuata zile kaida tulizozitaja mwanzo, kaida tano ambazo kwamba tumezitaja, ndio itakufanya wewe uweze kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kaida kama hizi babu zetu walikuwa hawazijui, na hilo si aibu kwamba wao walikuwa hawazijui na sisi twazijua, kwa sababu fikra ya mwanadamu inazidi kukua. Kuna watakaokuja baadhi yetu watakuwa watavumbua mambo mengi yaliyomo ndani ya Qur'ani ambayo kwamba sisi hatukuyatambua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kilima cha al-ghayy na al-dhalala. Kwa hivyo al-ghayy ni nini? Dalala ya al-ghayy ni nini na dalala ya al-dhalala ni ipi? Al-ghayy, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Suratul Baqara aya 256. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hapa ametutajia kilima cha ghayy. Mwenyezi Mungu anatuambia la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu, yani imekuwa wazi, kila kitu kimekuwa wazi. Ar-rushdu ni kufuata, ni kujua jambo ambalo kwamba ni sahihi ukawa mwenye kulifuata. Hiyo ndo ar-rushdi. Umetambua kwamba hili jambo ni sahihi kisha ukalifuata. Al-ghayy ni uwe umejua lile jambo kwamba ni sahihi kisha wewe badili kufuata lile jambo wewe ukafuata jambo lingine. Hiyo ndo al-ghayy. Kwa hivyo al-ghayy ni kilma ambacho kwamba kiko na ilaka ya yule mtu mwenye kujua, kama vile wa mfano wa kafir. Kwa hivyo al-kafir min al-ghawin. Al-ghayy ni kilma ambacho kwamba ni cha mtu ambaye kwamba anajua uhakika wa jambo lakini yeye akafuata lingine ama akawa mwenye kulipinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano mwingine aliotoa atuambia kwenye Suratu Shuara aya 224, atuambia washuarau yattabi'uhumul ghawun. Mwenyezi Mungu akusema dhalin, la, asema al-ghaun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema washuarau yattabi'uhumul ghawun, yani ashuara ni watu gani? Ni wale watu ambao kwamba wanasema kulingana na hisia zao na shughuli zao, hao ndio ashuara. Yattabi'uhumul ghawun, wanafuatwa na wale ambao kwamba alghawun. Alghawun ni mtu gani? Ni mtu yule ambaye kwamba anajua uhakika wa jambo lakini akawa hatolifuata lile jambo, akafuata jambo la yule ambaye kwamba alomwambia kwa zile shughuli zake. Kama mfano mtu akusifie, mfano mtu anakusifia kwamba pengine una rafiki yako akakusifia kwamba mwanamke fulani amefanya naye kitendo cha zina na akamsifia yule, akakusifia yule mwanamke. Wewe wajua kwamba Mwenyezi Mungu amekataza tusikurubie zina. Wewe kwa zile sifa ulizosifiwa na wewe ukenda ukafanya kile kitendo. Kwa hivyo wewe wajua kwamba kile kitendo unachokifanya Mwenyezi Mungu amekikataza na wewe ukaenda kukifanya. Kwa hivyo wewe sio minadhalin, la, wewe ni minalghawin, kwa sababu unalijua lile jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikataza. Na mfano wa tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Hajr aya 39, Mwenyezi Mungu Subhanahu atuambia qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Mwenyezi Mungu anatuambia kuhusu Iblis, asema qala rabbi, kwamba Iblisi akasema rabbi bima aghwaytani, bima aghwaytani, kwa sababu ya kunipoteza mimi. Na hapa Mwenyezi Mungu bima aghwaytani sio kwamba Allahu walladhi aghwahu, kwamba Mwenyezi Mungu ndo alompoteza. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam alayhi salam, alipomuumba Adam, Iblis alikuwa mwanzo hana taklifu yoyote, yani hana masulia yoyote. Kwa hivyo alipoumbwa huyu Adam, baada ya kuumbwa Adam, Iblis ndo akaanza kuwa na masulia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamwamrisha kwamba amsujudi. Kabla hapo ilikuwa hakuna maamrisho wala makatazo. Kabla ya kuumbwa Adam ilikuwa hakuna maamrisho wala makatazo, lakini baada ya kuumbwa Adam kukawa kuna maamrisho na makatazo, yani if'al if'al wala taf'al, yani do and does. Baada ya kuumbwa nani? Kuumbwa Adam.
Kwa hivyo Iblis alipoambiwa kwamba amsujudie Adam, yeye akachegua kwamba hatomsujudia. Kwa hivyo Iblis anajua wazi kwamba huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwanadamu amemuumba. Ameona wazi kwamba Mwenyezi Mungu ndio anamuamrisha walile jambo. Kwa hivyo anajua ule uhakika wa mambo. Iblis ndio akasema bima aghwaitani, kwa sababu alikuwa anajua lile jambo. Kwa hivyo sio kwamba Mwenyezi Mungu ndio amempoteza, la, Mwenyezi Mungu ameweka amri, amrisho na katazo, yani kukataa. Kwa hivyo imekuja amri, baada ya kuja amri, kwa hivyo Iblisi ni mwenye kuchagua ima afanye ama asifanye. Kwa hivyo Iblisi akachagua kwamba hatofanya. Kwa hivyo ndo akasema qala rabbi bima aghwaitani, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo alompoteza, la, ni yeye mwenyewe ni alikuwa achegue uongofu ama upotefu. Kwa hivyo akasema la uzayinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in. Mwenyezi Mungu Iblisi hapa anazungumza wala ughwiyannahum. Tumesema kwamba alghai ni mtu yule ambaye kwamba anajua uhakika wa jambo, lakini kisha akafuata njia nyingine ambayo kwamba siyo ya sawa. Kwa hivyo hawa ni kafirin. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia kwamba Iblisi hapa wala ughwiyannahum, hakusema wala udhillannahum, la, wala ughwiyannahum, kwa sababu ni watu ambao kwamba wanaojua atawapotea, ni wanaojua haki, hao ndo atakao wapoteza. Kwa hivyo tumejua kwamba alghai ni kilma kiko na ilaka na mtu anayejua mambo, yani unajua uhakika wa jambo lakini ukawa hutolifuata jambo kama lile. Kwa hivyo adhalala, Mwenyezi Mungu ametumia kilima cha adhalala, tuangalie nacho kilima cha adhalala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratu Nisa aya 119, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wala udhillannahum, yani Iblisi huyo atoa ahadi kwamba wala udhillannahum, nitawapoteza. Aldhalala iko na ilaka na mtu ambaye kwamba hajui, yani yeye ni kama mfano wa mushrik. Tumesema kwamba mushrik ni yule asojua lakini anafuata dhana biduni ilmi, biduni dalili min alquran, huyo ndiye mushrik. Na huyu adhalin ni yule asojua, yeye anafuata bila ya dalili kutoka ndani ya Quran. Kwa hivyo adhalin ni wale ambao kwamba wasojua. Kwa hivyo ndio wasema wala udhillannahum, hakusema wala ughwiyannahum. Hapa sema wala udhillannahum kwa sababu anazungumzia kuhusu mushrik. Wala umanniyannahum, yani na nitawasemesha maneno ya kutoka kwao, sio kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala amurannahum wala yubatikunna adhana al-an'am. Aya nyingine mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutolea kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambia, amwambia Mtume Muhammad, wawajadaka dhalan fahada, yani wawajadaka dhalan fahada, yani alikuwa ni jahil Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kitabu na kuhusu iman na kuhusu dini, alikuwa ni jahil, alikuwa ni mambo hayajui. Ndio akasema wawajadaka dhalan, yani tukakupata wewe ulikuwa hujui mambo kama hayo, kwa sababu tumesema adhalala inatokana na jahli na kutojua kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema wawajadaka dhalan fahada. Mwenyezi Mungu alipoleta Qur'ani ikawa ndio uongofu, akawa ni mwenye kuongoka. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko kwenye Suratu Shuara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuhusu kisa cha Musa alayhi salam na Firaun. Qala alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sininan wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha wa ana minadh dhalin. Hapa Nabii Allah Musa alayhi salam amrekebisha Firaun. Firaun amwambia baada ya Musa kurudi kutoka Madiana, akawa amepewa utume, akawa amekuja kwa Firaun, akawa baada ya kumwambia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Firaun akamwambia qala alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umrika sinina, kwamba sisi ndio tulokulea Wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta, na ukafanya yale uliyofanya. Yani Musa aliua baada ya kumsikiza mtu wake, akaua Musa. Kwa hivyo Firaun amwambia wa fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta minal kafirin, yani wewe ni katika minal kafirin. Na tumesema kwamba kilma cha kafir ni yule ambaye kwamba anajua uhakika wa jambo lakini akafuata jambo lingine. Kwa hivyo Firaun amwambia Musa wa anta minal kafirin, yani kwamba wewe ni kafir, ni yule anayejua uhakika wa jambo kwamba kuua ni kitendo kibaya. Lakini Musa alayhi salam amrekebisha Firaun, amwambia akasema qala fa'altuha wa ana min adh-dhalin, yani nilifanya lakini mimi nilikuwa ni min adh-dhalin. Adh-dhalin tumesema ni mtu jahil ambaye hajui uhakika wa jambo kama lile. Kwa hivyo Musa amwambia hii hukumu ilikuwa sijui, na Musa alikuwa hajui kwamba kuua kwa namna ile ni haramu, alikuwa hajui. Kwa hivyo ndio Musa yamjibu amwambia la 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 la, mimi sio minal kafirin walakin min adh-dhalin. Kwa hivyo kilma cha adh-dhalin huwa kinakuja siku zote kwa yule mtu ambaye kwamba asojua, yule mtu ambaye kwamba hakusoma, yule mtu ambaye kwamba hafahamu mambo, bali yeye ni mwenye kufuata. Kwa hivyo tumeona leo alghai min ilmi, ghai inatokana na mtu anayejua mambo. Wadhalala min jahli, na dhalala, kilima cha dhalala siku zote kinatokana na kwa wale watu wajinga. Kwa hivyo adhalin, almushrik min adhalin, mushrik ni min adhalin, na alkafir min alghawin. Sababu tumezungumza kuhusu alkafir ni yule anayejua haki lakini akawa mwenye kuipinga haki kama ile, na kwa hivyo huyo atakuwa min alghawin sababu ni mtu anajua. Kwa hivyo na mushrik tumesema kwamba ni yule jahil ambaye kwamba anafuata dhana bila dalili kutoka ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo mushrik anakuwa min adh-dhalin. Wa ila liqa'in akhar bi mashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.